Mchezo na huu mchezo pia kwa mashabiki wa Young Africans wanajua ni mchezo wa away, tuna target kushinda na of course uwezo huo tunao, lakini ikishindikana kushinda tupate alama moja ya ugenini. Tusipoteze huu mchezo, target yetu kubwa. Hatutaki kupoteza mchezo dhidi ya Monastir. Na ndio maana tunakwenda kwa maandalizi makubwa, tunakwenda mapema kabisa na tayari advance party yetu ishatangulia kule kwa ajili ya kuiandaa timu vizuri iweze kufanya vizuri kwenye mchezo huu. Lakini la pili, ndugu yangu, sisi tunaona sisi tuna udhamini wa kampuni kubwa kabisa ya Haya, kampuni kubwa duniani. Hatuwezi kwenda Tunisia afu tukaiangusha kampuni yetu ya Haya. Tutapambana kuhakikisha tunaitangaza vizuri pia kampuni yetu. Hii Haya shekhe, tena umenikumbusha bwana wewe. Hii Haya hii ipo kwenye jezi bora za kimataifa tulizozilaunch hivi karibuni, ambao tutazivaa kwa mara ya kwanza pale Monastir. Na hapa muwe makini, msije mkasema mimi ni mtabiri. Kuna tofauti kubwa sana kati ya jezi za kimataifa na jezi za watu kuvaa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Tofauti ni kubwa sana hapa. Na hii kwanza hivi hamtanielewa mpaka utakapofika usiku wa leo, ndio tutaelewana vizuri. Tofauti kubwa ya jezi ya kimataifa na jezi watu wanayovaa kwenda kushiriki michuano ya kimataifa. Msije mkasema mimi ni mtabiri, nimesema mapema kabisa kwamba ili muwe aware, kwa sababu hatuwezi sisi tukavaa jezi za kimataifa sha tukawa tuna udhamini wa kampuni kubwa kama Haya. Tumetanguliza advance party yetu pale, Profesa Nabi tayari amekwenda kule, tupo na watu, tutatambulisha pia watu wengine kule ambao tuko nao kwenye timu yetu. Tunakwenda na squad ambayo imesheheni quality, hatujaacha mtu nyumbani. Shekhe, hii timu inakwendaje na wasiwasi kule Tunisia? Tunakwenda tukijua tunakwenda kupambana, kwa sababu dhamana kubwa ya mashabiki wa Young Africans ipo kwenye mabega yetu. Lazima tuibebe tukafanya vizuri kule Tunisia. Kwa hiyo kwa fakta zote hizo shekhe, mimi nikutoe wasiwasi. Mechi ya mwisho kule Tunisia dhidi ya Club Africain, mashabiki wa Young Africans ambao hawakusafiri walikesha wakiombea dua timu yao iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo ni waombe warudie njia ile ile, dua zile zile za kuiombea Young Africans iweze kufanya vizuri kule Tunisia, wakati huo wakiwa wameshakata tiketi yao kwa ajili ya mchezo wa TP Mazembe utakopigwa tarehe 19.